Mahujaji katika matumaini.
Jubilei Kuu 2025.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tupo katika adhimisho la misa takatifu, ambapo baada ya adhimisho la misa takatifu tutafuata ibada ya kuabudu msalaba. Msalaba umefika katika parokia yetu ambao tulikuwa tunausubiri, msalaba mtakatifu wa Jubilei Kuu 2025. Ndugu zangu, msalaba ni chombo cha wokovu, ndio chombo ambacho kimetumika kutukomboa sisi wanadamu baada ya kuanguka katika dhambi. Na leo tutakapoabudu, hatuabudu msalaba kama sanamu, bali tunaabudu wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Msalaba umebeba wokovu wetu sisi wanadamu, na wokovu wetu ndiye Yesu Kristo mwenyewe ambaye ametukomboa sisi katika utumwa wa dhambi. Basi ndugu zangu, tukiwa mahujaji hapa duniani, tunapoendelea na maisha ya kutafuta uzima wa milele, tunapoendelea kuishi hapa duniani, kuna wakati tunaanguka katika dhambi, tunamkosea Mwenyezi Mungu, tunamnung'unikia Mwenyezi Mungu, tunapatwa na changamoto nyingi, adha mbalimbali, njaa, magonjwa na vyote vinavyotokea vinavyotuumiza sisi wanadamu. Na haya yote ni kwa sababu ya dhambi tunazozitenda. Kuna wakati Mwenyezi Mungu anatuadhibu, lakini Mungu ni mwingi wa huruma. Huruma ya Mwenyezi Mungu ndiyo iliyomfanya amtoe mwanaye wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ambaye alimtuma aje kutukomboa sisi wanadamu. Lakini atamkomboaje mwanadamu? Akatumia msalaba. Msalaba ndio uliotukomboa sisi wanadamu. Na ndio maana tukirejea katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Hesabu, jinsi wana wa Israeli walivyomnung'unikia Mwenyezi Mungu, wakatenda dhambi, wakaanguka katika dhambi. Mungu akaamua kuwaadhibu, na kuwaadhibu kwake aliamua kuwaletea nyoka wa moto ili kila atakayeng'atwa na nyoka yule aweze kufa. Lakini wana wa Israeli walipoona wanazidi kupungua na kuteketea kwa sababu ya wale nyoka wa moto jinsi wanavyowang'ata, wakarudi wakatambua tumemkosea Mwenyezi Mungu, na kama tumemkosea Mwenyezi Mungu tunahitaji tuweze kuomba msamaha kwake. Na walitambua kwamba Mungu ni mwenye huruma, ndiyo maana wakamtuma Musa aende akawaombee msamaha. Musa akaombea msamaha kwa wana wa Israeli, na Mungu akamwambia kwa Musa, nenda katengeneze nyoka wa shaba umtundike juu ya msalaba, kila atakayeng'atwa na nyoka wa moto akitazama yule nyoka wa shaba atapona. Na Musa akatekeleza hilo na akaambia wana wa Israeli. Basi wana wa Israeli walipokuwa wanang'atwa na nyoka wa moto, walienda kutazama yule nyoka wa shaba ambaye ametundikwa juu ya msalaba. Na ndio maana ndugu zangu, hata ukifika katika mahospitali utaona kuna picha imechorwa ya msalaba na nyoka ameviringishwa kwenye msalaba. Ile inatuonyesha matumaini yetu sisi wanadamu, ikirejea katika Agano la Kale jinsi Musa alivyotundika yule nyoka wa shaba. Basi ukitazama unapata matumaini ya wokovu, unapata matumaini ya kuweza kupona. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hao walikuwa wana wa Israeli wakisafiri jangwani kwa muda mwingi, na sisi tupo duniani hapa tunasafiri. Safari yetu si ya kutoka Misri kwenda nchi ya ahadi. Safari yetu ni ya kutoka hapa duniani kutafuta utakatifu, yani kwenda kwa Baba tuweze kuwa naye mbinguni. Sasa katika kusafiri, kuna wakati tunaanguka katika dhambi, kuna wakati tunakosa matumaini. Na ndugu zangu, wengi tuliopo tumekosa matumaini kwa sababu ya maisha tunayoishi, matatizo yanayotukumba, shida tunazopata, magonjwa, misiba, wakati mwingine jua kali.
Mvua nyingi. Haya yote yanatuumiza sisi wanadamu. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwetu sisi wanadamu kuweza kutambua kwamba Mungu ndiyo mweza wa yote. Leo tumepata wokovu. Leo tumepata neema ya pekee ya kuweza kunena na Mwenyezi Mungu kwa kupitia mwanaye wa pekee ambaye ametundikwa katika msalaba, ili yale yanayotusumbua katika maisha yetu, yale yanayotuhangaisha katika maisha yetu, tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu kwa kupitia huu msalaba mtakatifu. Na ndio maana kanisa baada ya kuona ni kwa muda mrefu tumesafiri katika maisha haya, tunahitaji huruma ya Mwenyezi Mungu, tunahitaji kurudisha matumaini, ili hayo matumaini tutakayoyapata kupitia huu mwaka mtakatifu, mwaka wa huruma ya Mwenyezi Mungu, mwaka wa msamaha, mwaka wa upendo, uweze kurudisha yale ambayo tuliyapoteza kwa sababu ya dhambi zetu. Kila mmoja, ndugu zangu, ana mambo yake ambayo amemkosea Mwenyezi Mungu, na kila mmoja ana vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amemtendea. Ni wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kupitia huu msalaba mtakatifu ambao umefika kwetu. Na leo tutakesha na huu msalaba tukiomba, tukiabudu, tukishukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa yale yote aliyotujalia na yale ambayo unatamani katika maisha yako uweze kuyapata. Leo ndiyo siku yake ambapo wewe na Yesu wa msalaba, wokovu uliotundika juu ya msalaba, uweze kuongea nao, uweze kuongea na Mwenyezi Mungu, uweze kutoa shida zako ili urudishe matumaini ambayo yamepotea. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, ndio maana katika Injili tumesikia Mtume Yohane, Mwinjili Yohane anapoeleza jinsi ya huruma ya Mwenyezi Mungu, anatuambia kwamba hakuna mtu aliyetoka duniani akapaa mbinguni ila aliyeshuka kutoka mbinguni. Mungu kwa huruma yake ya pekee akaamua kumtoa mwanaye wa pekee, nafsi ya pili ya Mungu, ije duniani iweze kutukomboa sisi wanadamu. Na ndio maana hiyo nafsi ya pili ya Mwenyezi Mungu, yaani Yesu Kristo, tukirejea maneno ya Musa ambayo anayatamka, kama vile Musa alivyomuinua nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa mtu hana budi kuinuliwa. Ndugu zangu, kila mmoja autazame msalaba angalau hata kwa dakika moja, utaweza kupata mambo mengi ukiutazama msalaba huu mtakatifu, ambapo wana wa Israeli walikuwa wakitazama yule nyoka wa shaba aliyetundikwa juu ya msalaba. Ndugu zangu, wokovu wetu upo katika huu msalaba. Sio kwamba tunaabudu sanamu, sio kwamba tunaabudu huu mti uliopo hapa. Hapana, mti huu umechukua wokovu, na wokovu wenyewe ndugu zangu ndio Yesu Kristo mwenyewe ambaye ameukomboa ulimwengu kwa kumwaga damu yake kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa hiyo ni chombo kitakatifu cha wokovu, na ndio maana tunakiheshimu, tunakiabudu, tunakitukuza kwa kazi kubwa ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ameifanya hapa duniani. Niwaalike wapendwa katika Kristo, ni siku iliyotukuka kwetu wana Usarule, ni neema ambayo imefika kwetu wana Usarule, tuitumie. Kila mmoja aje amtolee Mwenyezi Mungu maombi yake, shukrani zake na changamoto zake katika maisha, ili kwa kuvunjika moyo matumaini yaweze kurudi, ili kwa yale ambayo unayatamani, ambapo pengine kwa muda mrefu umevumilia naye, leo njoo tua kwa Yesu Kristo. Hii ni bahati ya pekee, na pengine mmependelewa zaidi kuweza kukesha na msalaba siku ya leo. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, abudu msalaba. Hata kama utarudi kukaa tukiendelea kukesha, Ukaona unakumbuka tena kwamba nimesahau kumtolea Mwenyezi Mungu maombi yangu, rudi tena. Ni siku ya pekee na utakuwa usiku wenye neema na baraka kwetu sisi. Tunawaalika wote. Msalaba haupo kwa ajili ya watu fulani. Msalaba haupo kwa ajili ya dhehebu fulani, la, upo kwa ajili ya wote, kwa sababu Yesu Kristo alikuja kutukomboa watu wote walioumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu. Hakuja kuwakomboa wale tu ambao wanaonekana kukombolewa. Hapana, ni wote tumekombolewa kwa msalaba wa Mtakatifu. Wokovu umefika kwa kila mmoja. Ni kazi ya mimi na wewe kuutafuta wokovu ambao upo katikati yetu, na wokovu wenyewe ndio huu, upo pamoja na sisi siku ya leo. Kwa hiyo kila mmoja anaalikwa kujongea, kuweza kuongea na Bwana wetu Yesu Kristo katika maombi yako na sala zako. Mwenyezi Mungu aweze kukusikiliza, aweze kukurudishia matumaini ambayo tumeyapoteza. Na ndio maana hata ujumbe wa jubilei kuu hii ya mwaka 2025 inaeleza kwamba mahujaji katika matumaini. Safari yetu ya maisha hapa duniani ni safari ya kuhiji. Kila siku tunahiji. Kwa sababu ni sisi ni wanadamu, tunaanguka katika dhambi. Pale tunapoanguka katika dhambi, tunahitaji tuweze kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hija yetu ya hapa duniani itapata kikomo siku ile ambapo utaitwa na Mwenyezi Mungu katika makao yake ya milele. Kwa hiyo kila siku, ndugu zangu, tunahiji. Lakini hii hija ya mwaka ni hija kuu. Baada ya miaka 25 kutoka mwaka 2000 msalaba huu upite, unakuja tena kwetu sisi miaka 25 tena 2025. Kwa hiyo unaona ni fursa ya pekee kwetu sisi tuitumie, kwa sababu mimi na wewe hatuwezi kujua tutauona tena huu msalaba baada ya miaka 25 au la. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Itumie fursa ya siku ya leo kuongea na Mwenyezi Mungu kadiri uwezavyo. Omba, mshukuru Mwenyezi Mungu.